E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. Bwana, ile nyumba yetu ya Chanika, nadhani jana nilifanya content moja, niliingia ndani nikaonesha mikato ya ndani. Sasa kutokana na makubaliano ya sisi na mteja wetu, na nilizungumza kwamba hii ni nyumba ya mdada ambaye yupo Uarabuni na aliwapa dhamana ndugu ya kuweze kumjengea, lakini kidogo kuna makosa ambayo yapo kwenye masuala mazima ya hii nyumba. Sasa leo nina spray na tunaanza mchakato rasmi wa kuanza kutengeneza hii nyumba, lakini kabla ya kutengeneza kuna vitu kwanza niviweke sawa. Kwa hiyo tuingie ndani nikuonyeshe kitu gani natoa, ukuta gani unabomolewa, hapa patakuwa nini, kwa sababu kimsingi hii nyumba ina makosa mengi mengi kidogo. Tuingie nikuonyeshe makosa yake. Ninaposema dhamana ya ujenzi unatakiwa apewe kampuni na sio ndugu, huwa namaanisha hii nyumba ukiitizama, kitu cha kwanza kabisa kwenye hii nyumba haina mkanda wa chini, yaani haina mkanda. Kimsingi kabisa kwenye nyumba kunakuwa kuna mkanda wa chini. Sasa hii nyumba ukiitizama haina mkanda, ni hatari sana, kwa sababu maisha yanavyozidi kwenda, japokuwa wenyewe wanaweza kukwambia bwana Chanika, sijui kuna mchanga, amna mfinyanzi kama Mbezi au wapi, lakini tunajenga nyumba for future. Nyumba unapoiwekea foundation chini, kwa maana ya mkanda wa zege ambao una mixer ya nondo pia, unakuwa ni bora zaidi na inasaidia kwenye kuondoa crack. Hii nyumba sasa hivi haina nondo, kwa hiyo crack ikianzia chini inachola. Kwa hiyo ikiwa inachola, maana yake itachola moja kwa moja kuanzia kwenye msingi mpaka kwenye tofali za kusimama. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho mnatakiwa mkifahamu. Hakuna, usikutane na fundi yoyote akakwambia haina haja ya msingi, haina haja ya kuweka nondo chini, haina haja sijui ya kusuka bimu la chini. Sio kweli. Yaani msingi wa nondo na wa zege la chini ni muhimu sana. Ni lazima nyumba ifungwe mkanda wa chini, ifungwe na renta kwa maana ya bimu hii la juu. Ni vitu muhimu sana. Sasa huyu chini hajaweka, kaweka juu. It's better kidogo amejitahidi kwa juu ameweka, lakini chini na kwenyewe ilitakiwa ni muhimu sana ili kuweza kuilinda hii nyumba isipate crack, na hata ikitokea crack basi crack yake iishie pale, kwa sababu nondo, kwa sababu kutakuwa kuna support ya nondo, ile crack haiwezi kupanda juu ya tofali za kusimama. Kwa hiyo hilo ni la kwanza, lakini la pili, tukiangalia hii ndio sitting room. Hii ndio sitting room yetu. Lakini hii sitting room jamani, kikawaida hata kwa mtu ambaye ana chumba tu, vile vyumba tu vya uswahilini na nini, bado hiki ni chumba kidogo sana. Kwa sababu hapa, hebu niambie, hii ndio sitting room, utaweka sofa ya aina gani hapa? Ni sofa gani ambao unaweza ukaweka hapa? Labda una furniture zako, sababu ukiingia mlango ndio hapa, labda ukuta wa TV ndio ule pale. Sofa gani ambao unaweka hapa? Kwa hiyo jamani, tuwape dhamana watu ambao wanaojua masuala mazima ya ujenzi. La hilo la pili, lakini la tatu, ukiangalia madirisha ni madogo sana. Madirisha haya yani ni zile nyumba za kizamani sana. Kwa hiyo mimi hapa kitu ambacho naanza nacho, kwanza nabomoa madirisha. Dirisha yangu yote atakuwa hivi. Dirisha langu litaanzia hapa kwenye kozi ya pili. Baada ya hapo, ukuta huu hapa, ukuta huu unauondoa. Ukuta huu wote unaondoka. Lengo la kuondoa ukuta huu nipate sitting room kubwa. Na nyuma ya ukuta huu sasa, njoo uone ni kitu gani ambacho kipo. Nyuma ya ukuta huu kuna kistore. Kwa hiyo hii nyumba naiua store ili tupate sitting room ya kutosha. Kwa hiyo ukuta ule kule ndio ukuta huu hapa. Sijui mnanielewa. Alafu hili dirisha unaloliona hili dirisha hili nitaliongeza. Nitaliongeza kwa kwenda chini kuipata, ina maana hii sitting room iwe na madirisha matatu. Hili litakuwa dirisha ambalo lipo karibu na ukuta wa TV. Kwa hiyo ukuta wetu wa TV utakuwa ni huu hapa badala ya huu. Kwa hiyo hili dirisha litaongezeka. Kwa hiyo hichi kipande chote kitaondoka. Kwa hapa kutakuwa kuna dirisha, showcase itakuwa hapa.
Ya TV yetu. Ukuta wetu wa TV utakuwa hapa. Kwa hiyo kuanzia hapa mpaka huku tunapozungumza mpaka hapa kote kutakuwa ni sitting room. At least inaweza ikawa ni sitting room inaeleweka. Na madirisha yatakuwa matatu. Kuna dirisha hili la mbele, kuna dirisha hili na dirisha lile kule ambalo lilikuwa ni la store. Njoo huku kameramani wangu. Na nikiwa naingia hapa, kwa maana ya kuwa nakuwa naenda koridoni, hili ni jiko. Hili ni jiko. Hili jiko kimsingi kabisa huu ukuta sikuutaka. Huu ukuta hapa siutaki. Lakini inanilazimu uwepo kwa sababu ya bimu yake siiamini. Lakini ukuta ilibidi niuvunje. Ila nitashindwa kuuvunja kwa sababu siamini kwamba bimu yake yenyewe nondo amesuka au nondo alilaza. Kwa hiyo naweza nikavunja ukuta huu ukaja kuniletea madhara. Ndio kitu ambacho nakiwaza. Utaweza ukuta kubembea kutoka pale mpaka pale, lakini kimsingi kabisa tutaangalia hilo, ila ukuta sitoutaka. Kwa hiyo ukuta nao kuna hatihati ukaondoka. Kwa nini unaondoka? Kwa sababu ukuta nahitaji hapa nipate open kitchen. Nahitaji nipate open kitchen. Kwa hiyo hii itakuwa open kitchen. Alafu sababu jiko lake ni hili hapa. Na nikija huku jikoni, kwa sababu jikoni kutakuwa kuna majiko ya jiko, kutakuwa kuna open, kuna kitchen cabinet, sio? Na kitchen cabinet yetu itakaa labda ukuta huu hapa. Huu ndio utakuwa ukuta wa kitchen cabinet. Huu hapa ndio utakuwa ukuta wa kitchen cabinet yetu. Sasa basi makabati yatakaa huku, ili dirisha naliongeza kama kawaida. Alafu beseni langu nitaliweka hapa. Hapa kutakuwa kuna beseni langu la kuoshea vyombo na nini. Baada ya hapo nitakuja huku. Hapa hiki kitakuwa choo cha public kama ambavyo kilivyo, kwa maana ya sinki langu litakaa hapa. Hapa ndio kutakuwa kuna sinki. Ili dirisha wameweka, dirisha ni standard kabisa, halina haja ya kuongezwa, kwa chooni linafaa. Hapa chumbani naongeza dirisha, kozi mbili zinaondoka. Lakini pia hiki ni chumba, naongeza kozi mbili. Kwa hiyo twende huku sasa ambapo ndo kuna master mbili. Sasa huku nako kuna kichekesho chake na chenyewe. Bwana, hii ni master. Hii ni master. Ni chumba ambacho kina choo ndani, lakini kwanza choo chake ni kidogo mno. Nikisema kidogo ni kidogo, hiki ndio choo chenyewe. Lakini sasa hiki choo, ukuta huu hapa unavyouona ndio ukuta ambao una dirisha la chooni. Lakini hii dirisha ya chooni inapumulia kwenye dirisha jingine la master nyingine, kitu ambacho sio kweli. Kwa hiyo ukuta huu hapa na yenyewe nao hautakuwepo. Ukuta wote huu. Ukuta huu unautoa kwa sababu hakunaga dirisha ambalo linapumua kwenye dirisha jingine. Njoo nikuonyeshe kilichotokea. Yaani nayo ni master ya pili ambalo dirisha lake lile kwenye ile master dirisha lake yani ndo linapumulia hapa, afu huku ndo linatoa. Sasa uliona wapi ujenzi huo? Kwa hiyo ukuta huu hata kwa kule nimeuchora upande wa kule na huku nimeuchora. Kwa hiyo unaondoka. Maana yake nini? Maana yake master itakuwa ni hii tu. Master bedroom itakuwa ni hii. Kule tutafunga mlango, tutaweka mlango hapa. Kwa master itakuwa moja badala ya mbili. Na tukivunja ukuta huu, maana yake hiki chumba kitakuwa kina master kubwa. Yaani master kidogo walau itakuwa ina ukubwa wake. Kitu ambacho kitakachokuja kufanyika ni hivi. Hapa tutaotesha ukuta. Hapa tutaotesha ukuta, patazibwa. Maana yake itakuwa ni single room. Kitu chengine na cha mwisho ambacho kinatakiwa kifanyike, Na nitakifanya kwa sababu nishapewa hiyo dhamana. Umeona tunatembea lakini tunarukaruka kwenye hizi tofali, ni kwa sababu ya kifusi hakuna. Kwa hiyo ukiitizama nyumba nzima, njoo. Ukiitizama nyumba nzima haina kifusi, yaani hawajamwaga kifusi kabisa. Kwa hiyo tutaweka kifusi hiki unachokiona ndio vile vile walivyojenga tu, labda wamerudisha rudishia, lakini kifusi humu hakuna. Kwa hiyo tutaleta kifusi cha mawe, na humu kifusi ni muhimu sana cha mawe kwa sababu msingi haupo vizuri. Kwa hiyo at least tukwamue msingi kwenye kuweka kifusi kizuri, kifusi cha mawe, ili walau tuweze kupata ubora fulani. Sijui umenielewa mpaka hapo ndugu zangu. Kwa hiyo mimi naitwa Mr. House Decoration. Jamani, una jambo lako una, lakini pia sijapenda mifumo ya umeme. Mifumo ya umeme iko random sana. Mifumo ya umeme sijapenda. Kwa hiyo nitabadilisha mifumo yote ya umeme, nitaweka yani kila kitu ambacho unachokiona humu ndani nitakibadilisha kulingana na uwezo wangu, kulingana na bajeti ya mteja. Lakini kuna vile vitu ambavyo havihitaji sana bajeti ya mteja, inabidi wewe mwenyewe kama fundi umshauri mteja. Kama mteja wakati huo anakuwa hayupo vizuri, ni heri a stop, lakini ajipange kwa baadaye. Kwa hiyo sasa, nyinyi wateja zangu ambao mpo uhaibuni, nitaendelea kuwasisitiza. Lengo ni kwamba nataka nyinyi mpate, yani tufanye win-win situation. Mimi nifanye biashara, lakini na wewe upate sehemu ambayo utaishi na utarelax, na hata ukirudi utanishukuru kwamba da, nashukuru Mwenyezi Mungu, lakini nakushukuru tena Mr. House kwa kunifanya na mimi naishi kwenye nyumba ya ndoto yangu. Namba zangu za simu ni 0659877756. Huyu dada nadhani anaweza akawa balozi mkubwa sana kwangu. Ninavyoongea mpaka sasa hivi ameshafanya malipo, kwa hiyo anachotarajia ni mabadiliko ya nyumba yake. Hii nyumba alikuwa anasimamia mzee wake kabisa, lakini tusimlaumu kwa sababu wazee wetu sisi ni wazee ambao kwanza huenda ni mipango yao na ya kwetu ikawa tofauti, kwa sababu wao walishapita dhama zao. Kwa hiyo ujenzi tunawapa mizigo, sometimes ujenzi hawajui, vitu vya kisasa hawavifahamu. Wanakutana na mafundi wa uswahilini, wanawaamini. Kwa hiyo tunaweza tukawalaumu wazee wetu, tunaweza tukawalaumu ndugu zetu, lakini hawana professional ya ujenzi na hawana uwezo, au sometimes wanakutana na mafundi ambao sio professional. Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuwa yupo hatiani na wewe unamuona kama yeye ana hatia, lakini mwisho wa siku sometimes wanakuwa hawatudhulumu wala hawawadhulumu pesa zenu, ila ni kwa sababu ya kutokukutana na watu sahihi. Sasa ili usilaumu ndugu yako, ili usimlaumu mzazi wako, nipigie simu tuingie mkataba. Upo Uarabuni, upo China, upo US, upo sehemu yoyote, mimi nakujengea ukiwa huko huko. Hela sasa hivi inatumwa kwenye njia ya aina yoyote. Nitakujengea nyumba yako, utaikuta. Sisi tunapatikana, ofisi zetu zipo. Ukihitaji ndugu yako haje ajiridhishe ofisini kwetu, atakuja. Na hii ni kampuni, kwa hiyo ondoa mashaka. Kwa kifupi ni kwamba kila kitu kinawezekana. Sema yes sir. Naitwa Mr. House Decoration. Subscribe kama hauja subscribe. Natumia kifaa ambacho ni kifaa cha kisasa sana. Masuala yale ya kupima na tape measure na nini, sasa hivi kidogo tunakuwa tumevuka huko. Na ndio maana nasema ukifanya kazi na Mr. House Decoration, basi kazi zako zitakuwa zinaenda katika ile hali ya ukisasa. Kwa hiyo hichi ni kipimo ambacho nikiweka tu hapa kinanionyesha size ya hili dirisha. Nakuwa nasoma tu hapa size ya dirisha lote. Bwana, 1600, 1539. Sasa inabidi ianzie pale 1525, 1504, 1525. Natosha Rashid. Twende.